Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka mkubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz baada ya kutoa ngoma kadhaa back to back kama vile Yatapita na Zuena ambazo zimefanya vizuri sana duniani. Amekuja na jambo jingine, kwani kupitia ukurasa wake wa Instagram na Insta story ameweza kuchapisha chapisho ambalo lilikuwa likisema kwamba ni mwaka na wakati sahihi wa kuongeza mtoto mwingine sasa. Amin, insha Allah, akiweka na emoji ya kushukuru. Na hapa anazungumzia kwamba mwaka huu 2023 basi utakuwa ni mwaka sahihi wa yeye kupata mtoto mwingine. Of course Diamond Platnumz ana watoto wengine ambao amezaa na baadhi ya macelebrity akiwemo Zari the Boss, lakini pia Hamisa Mobetto. Sasa yupo katika mahusiano na mwanadada kutoka WCB Zuchu ama Zuhura. Na kupitia chapisho hili ambalo Diamond Platnumz ameweza kushare na sisi, maana yake ni kwamba Zuchu ama Zuhura kwa sasa ni mjamzito na anytime from now anaweza akapata mtoto kwa maana mwaka huu 2023. Lakini baada ya posti hii ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na Insta story, mwanadada Zuchu ambaye anahusishwa kwa 100% kwamba ndiye mwanamke ambaye atakuja kuzaa na Diamond Platnumz mwaka huu, alitumia ukurasa wake wa Instagram kuposti kipande cha video ambacho kikimuonesha akiimba wimbo ambao utakuwa released ama utakuwa out tarehe 10 mwezi wa pili 2023, na nyimbo hiyo itakwenda kwa jina la Utaniua. Na katika moja ya maneno ambayo yanasikika katika nyimbo hiyo yalikuwa yakisikika akisema kwamba haya mambo yalianza kama masihara, yalianza kama utani, hawakujua kama ipo siku atafikia hapa alipo sasa. Ni kama nyimbo ambayo ina reflect kile ambacho kinaendelea katika maisha yao kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu skendo za kuwa katika mahusiano zilianza muda mrefu, ni kama masihara hivi ambayo yalikuwepo, na mwisho wa siku ni kweli wakawa katika mahusiano na mpaka sasa wanatarajia kupata mtoto. So katika video hiyo ambayo Zuchu ama Zuhura aliweza kuipost, walikuja watu kibao ambao walikuja kucomment kutokana na kile ambacho wamekiona, lakini pia kutokana na kile ambacho wamekisikia. Zuchu bana, baada ya kuposti, aliyekuja katika ukurasa wake wa Instagram kucomment alikuwa ni Diamond Platnumz. Yeye alikuja akaweka akaandika kwamba my song, akaweka emoji ya fire. Alikuja Baba Levo akasema nilikwambia usimpe kwanza mpaka kuoe, una kiherehere sana wewe dada. Na hii anamaanisha kile kile ambacho kinaendelea kwamba Zuchu ni mjamzito. Romy Jones yeye alikuja kuandika kwamba mama kijacho, akaweka na emoji ya mtu ambaye ana ujauzito, lakini pia emoji fulani hivi kuonesha kwamba kile ambacho anakiandika ndicho ambacho anakimaanisha. Baada ya hapo alikuja Mama Dangote akaweka emoji ya love. Juma Lokole akaandika wewe mtoto unarana unarana Zuhura, mikono ya dhahabu unaandika mama. Na hii hapa alikuwa anazungumzia mistari ambayo inapatikana katika nyimbo hiyo ya Utaniua, na nyimbo ambayo inasubiriwa sana watu wengi. Mwijaku hakuwa mbali, akaja akaweka emoji ya kopa kwa maana ya love, lakini pia akaandika kwamba kumekucha. Hiki ndicho ambacho baadhi ya macelebrity walikuja kucomment katika video hii ambayo Zuchu ameweza kuirelease kipande ambacho kitapatikana katika nyimbo ya Utaniua ambayo itakuwa release tarehe 10 mwezi wa pili 2023. Lakini kinacho make headlines ni kutokana na ujauzito ambao Zuchu yuko nao. Hata katika hiki kipande cha video ambacho amekirelease ametumia ua kuficha tumbo lile, kwa sababu ingewezekana tumbo lile lingeonekana na watu wangefahamu nini ambacho kipo. Kwa hiyo alitumia ua kama ubunifu, lakini pia ua lile lilikuwa linaashiria jambo kwamba lipo kwa ajili ya kuficha kitu fulani. Nitakuwekea video hiyo hapo uweze kuiangalia na uitizame, na wewe uweze kucomment mtizamo wako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Zuchu ni mjamzito na anytime from now, kwa maana mwaka huu wa 2023 basi watapata mtoto akiwa na mwanaume wake Diamond Platnumz. Kapo nyingine hii ambayo Diamond Platnumz anakwenda kuongeza mtoto mwingine kutoka kwa mwanamke mwingine. Mimi ni Voice of Siraji, nite Mr. Hello again, mpaka wakati mwingine.